Ayawi yawi na sasa yamekuwa ni mashindano ya Kasaka Super Cup 2021 yamezinduliwa wilayani Chunya katika jimbo la Lupa. Mbunge wa jimbo la Lupa Masache Kasaka amezungumza na kuwaeleza wanamichezo nia na madhumuni yake ya kuandaa mashindano hayo na kuwataka kukuza vipaji na kuweza kupata ajira, kwani mpira uko miguuni mwako.
Kwa wawakilishi wa baadhi ya timu wakiongozwa na mheshimiwa madiwani, tunachowaomba muweze kucheza mchezo mzuri. Michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini nia kubwa zaidi ya mashindano haya ni kuweza kuvumbua vipaji. Ndio maana leo umeona tumeweza kumleta mchezaji ambaye anacheza ligi kuu na timu kongwe, timu ya Dar Young African, Bwana Deus Kaseke, ili aweze kuangalia naye vipaji hapa. Tunategemea kupitia yeye na maskauti wengine wataweza kuja kuhakikisha kwamba vipaji vinaibuliwa kupitia ligi hii.
Lakini pia mchezaji wa timu ya Dar es Salaam Young African Deus Kaseke ni mmoja ya vijana ambao wanasema wao walitokea huko katika Ndondo Cup na hivi sasa ameweza kuonekana. Kwa wanawashauri vijana kukaza ili waweze kuonekana.
Ajira. Naamini kila mtu akiweka nia na kila kitu kinawezekana. Kitu kingine mimi nawaasa kama nikiwa ni mchezaji ambaye nimetangulia, ila sio kwamba nimewazidi uwezo, nimetangulia tu kidogo. Cha muhimu ni kufanya mazoezi, na hakuna sehemu utadanganywa utasema mpira ni wanasema labda ni miujiza. Hapana. Ukifanya mazoezi ndo ukishakuwa fit kila kitu kinaenda sawa uwanjani na sehemu zote. Kitu kingine napenda nimshukuru mheshimiwa, ameliona hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu michezo inakutanisha watu wengi wa rika tofauti. Kuna watoto, vijana, wazee, na kwa wazee pia mkifanya mazoezi afya zinakuwa zinaimarika, kwa sababu nimeona watu wako fit kabisa hapa, mtu anakimbiza kuku. Naamini kuna vijana wanashindwa kwa sababu kuna vijana wengine sasa hivi wanaweza kawa wako wanakunywa pombe nini, lakini mtu mzee anaweza kukimbiza kuku na akamkamata kijana, ukishindwa ni jambo linakuwa sio zuri. Mimi sina mambo mengi, nawatakia kila la heri katika ligi nzima hii. Naamini kuna watu wataibuka, wana vipaji, watatoka huku, watasogea kutoka nafasi hii kwenda nafasi nyingine.